Maafisa wa kaunti ya Kajiado, shirika la mazingira NEMA pamoja na maofisa wa pori wa kijamii wameendesha msako wa kuwakamata wanaofanya kilimo na kuweka ua kwenye ardhi zilizotengewa wanyama pori na lishe kwa mifugo katika eneo la Eselenkei.
Kama una mpango wa kumiliki ardhi katika kaunti ya Kajiado, ni bora ujifahamishe na mpango mpya wa matumizi ya ardhi katika sehemu tofauti tofauti. Mpango huo unaotarajiwa kutoa mwongozo wa namna ardhi itatumika kwa kubaini ni wapi shughuli za kilimo zitaendeshwa, ufugaji, ujenzi wa viwanda, sehemu zilizotengewa miji miongoni mwa matumizi mengine. Wanaokiuka kanuni hizo wanachukuliwa hatua za kisheria. Watu kadhaa wameshatiwa mbaroni.
These people who have come to this land have decided to do agriculture land. They have drilled borehole in total disregard of the law, unlicensed boreholes. They have cut down indigenous tree, again in total and blatant disregard of the existing laws and policy, including our presidential moratorium.
Msako huu uliofanywa eneo la Eselenkei ambapo wawekezaji wamefanya ukulima na kuweka ua kinyume na mpangilio wa ardhi kwenye eneo hili lililotengewa wanyamapori na lishe ya mifugo. Washikadau wa utunzaji wa mazingira kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa wawekezaji na wakulima kuweza kujihusisha na mpangilio wa ardhi Kajiado Kusini ili wasije wakajipata kwenye njia panda.
Kwa hivyo tungetaka kuomba wawekezaji waangalie mambo ya spatial plan, na kama ni kuwa wanaona ni ugumu, pia wanaweza kwenda kwa ofisi zetu za ardhi ili waweze kuelekezwa vilivyo.
Wengi wao wanaanza tu projects hivyo bila kuzingatia sheria, bila zile process, kupitia zile process ambazo zinahitajika.
Kajiado inafahamika sana kwa shughuli za ufugaji na pia wanyamapori. Hilo pia limepewa kipaumbele kwenye mpango huo.
They need to know that there are certain section of the land that should be preserved as rangeland, maybe for livestock and things like that.
Mbali na mpango huo kusaidia kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, viongozi wa Kajiado wanasema utasaidia kurahisisha utoaji wa huduma katika sehemu hizo.
Tunaanza kuona wale watu wanakuja wananunua shamba, wanataka kuweka kuchanganya industry na wanyama na wanyamapori, na hiyo haifai.
Wanaouza ardhi wametakiwa kuhakikisha shughuli hiyo inaendana na mpango huo.
Sisi kama wakazi wa huku tumeridhika kabisa na hii kazi ambayo iko na tumeelezewa. Kwa hivyo si kitu geni, ni kitu ambayo tumeelezewa na tunaona ikifanyiwa hapa kwa ground.
So sisi kama wakaasi wa huko na viongozi wa huku tumefurahi sana na tunaendelea kuungana mkono ama kushika mkono na kufanya kazi pamoja na County Government of Kajiado.
Kadhalika, wanunuzi wametakiwa kutumia njia ipasayo ya kununua ardhi ili kuepuka matapeli. Msako huu unaofanywa na maafisa kutoka vitengo tofauti tofauti unalenga waegezaji na wakulima ambao wamefanya zoezi la ukulima na kuweka ua katika eneo hili ambalo lilitengewa wanyamapori pamoja na mifugo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Kusini.
Majamii zinazoishi huko.